Mapenzi yako na yatendeke.
Bwana kamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hizo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye Eli hakuwazuia wala kuwaadhibu. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa adhabu wala kwa sadaka.
Jamani, watu wa Mungu, mimi tena na tena niwape pole na hongera kwa kushiriki historia hii ambayo kimsingi tunajua mengi ili kujua shetani alijiwekeza kiasi gani kuharibu ubinadamu wa wanadamu kwa kisingizio cha sheria. Kwa unayefuatia kwenye mtandao ni kwamba kwa leo ndipo rasmi Boniface Mwabukusi wakili ameingia kwenye ili swala la usajili wa kanisa, na alipoingia tu na kulisoma shtaka lenyewe ameshtushwa sana na tulichokuwa tukiendelea nacho siku zote zinazokuja kwenye kesi. Kashtushwa sana nacho, ambacho kimsingi amesema baada ya maamuzi ya mahakama ndipo atakuja kukitolea maelezo ya kisheria zaidi, na mahakama imeomba muda ili kuja kufanyia kazi mapingamizi haya aliyoyaleta kuhusiana na shtaka. Najua pale kilichotumika sana ni Kiingereza na walioweza kuchukua ni wachache, na nimetamani walau wachache mlioko hapa niwafafanulie kidogo.
I really humbly submit it.
Mimi sio msomi, mimi darasa la saba, lakini nayo elimu kutoka kwa Mungu. Kwa mambo machache huwa naweza nikayapata kwa ufanisi mkubwa sana. Ni kwamba unlawful society and unregistered society, tofauti yake ni kwamba kuna society nini?
Jamii.
Jamii, jumuiya isiyosajiliwa na jumuiya haramu. Unregistered ni jumuiya haramu.
Haijasajiliwa.
Isiyosajiliwa. Sorry, asante. Unregistered ni jumuiya isiyosajiliwa. Unlawful ni jumuiya haramu.
Mauzo madawa kulevya.
Sasa ukishazungumzia jumuiya haramu, lazima hiyo jumuiya iwe inadili na vitu haramu, iwe inashughulika na vitu haramu, bangi, madawa ya kulevya, wizi, yani uhalifu, uhalifu kwa ujumla. Hiyo jumuiya iwe inaendesha matendo ya kihalifu, ndiyo inayoitwa unlawful society, jumuiya haramu inayoendesha mambo ya uharamu kwa uharamu. Kifungu cha 25 walichokitumia kunishtaki nacho, Mwabukusi aliposoma tu akasema hiki akizungumzii unregistered, akizungumzii jumuiya ambayo haijasajiliwa, kinazungumzia jumuiya haramu. Na kwa kitu ambacho hata hiyo jumuiya ikiwa haramu, ni rais pekee anayeweza kudeclare ama kusema kwamba hii jumuiya ni haramu. Sasa walipotushtaki hawajasema ni rais aliyetushtaki, ni rais aliyetoa tamko hilo, na vifungu husika vyote alivyovisoma hakuna mahali vilipokaimisha mtu mwingine wa kukitamka kitu kuwa ni haramu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mahakama imeomba ije ifanye maamuzi tarehe 25, 29, yes, tarehe 29 baada ya kusikia haya. Lakini mimi kama mhubiri, mengine nadhani Mwabukusi atakuja kuyazungumzia kwa kina kisheria, ila niseme mimi nafahamu maandiko yasemayo, na nitasema vitu viwili hapa, kama nitasahau utanikumbusha. Kwanza nitazungumzia Mwabukusi, lakini jambo la pili nitazungumzia kufuru inayoweza kuitwa haramu, yaani kanisa kuwemo kwenye moja ya kitu haramu. Mimi nataja na waonya waendesha mashtaka, na waonya mawakili, naonya mtu yoyote aliyepewa mamlaka na shetani yoyote kuwa na uwezo wa kutaja kanisa, yaani kuliweka kanisa, watu wanaomuomba Mungu, watu wanaohamasisha watu kuacha uovu, ukaliingize kwenye kitu haramu. Mimi ninachosema, wanadamu wanayo haki ya kutamka kufuru zote, na iliandikwa katika Danieli kwamba huyo mfalme ataitukana miungu yote. Kwa kweli kuliita na kulitaja kanisa kwamba ni haramu, kanisa yani watu wanaokusanyika kumwomba Mungu, wewe watu hao na wanachokifanya na Mungu huyo ukamwite haramu. Kwa kweli narudia tena kusema hata mawakili wa serikali, waendesha mashtaka wa serikali, DPP na wengine wote, mimi nasema kufuru zote waendelee nazo, lakini wasimkufuru Mungu kiasi hiki, wasimkufuru Mungu kiasi hiki, kwa sababu suala la mkusanyiko wetu na ibada zetu sisi liko wazi, liko wazi. Sina uhakika kama wanaouza madawa ya kulevya wanaweza kuwa wazi kiasi hiki, lakini katika yote yanayoendelea humu duniani zinaendelea pool table, inaendelea bar, vinaendelea makasino, zinaendelea disco, wanaendelea watu kuvaa nguo za uchi, zinaendelea mistaraiti.
Ba, makasino,
Katika vyote hivyo, wale watu waliovaa kwa kujisitiri, wale watu wanaomwomba Mungu, Wale watu wanaopinga uovu hao tu ndio waandame kuambia hao ni haramu. Okay, mimi niseme dunia, vijana walikusema dunia simama nishuke. Sema dunia na serikali ya Rais Samia, endeleeni na kile mnachokiona sawa, na kama Rais Samia hakujua haya, tupambanage naye kwa mambo mengine ya mauaji ya mtoto. Mimi nasema wamfikishie, asiendelee na haya. Yani yabaki yale, tuendelee kupambana na lile la Said Hussein Mansoro ile na genge lake na wale watu walio nyuma yake, na kwa vyovyote vile kwa anayeweza kuwa nyuma ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni rais mwenyewe na alioshirikiana nao. Tungekuwa tunaangalia hili jambo la Said Hussein Mansoro kwa sababu uhai wa mtoto haupo. Hilo tulikuwa tunaangalia, tungekuwa tunahangaika nalo. Lakini swala la kwamba tuanze kuongeza na mengine, tutaje watu kuomba Mungu ni haramu, watu kuacha maovu ni haramu. Mr. Right ziko sawa, baa ziko sawa, wanaovaa uchi wanacheza mziki barabarani wako sawa, wanaojiuza wako sawa. Haramu, kitu haramu, jumuiya haramu ni watu wanaoacha, wanaotenda uovu. Mimi nasema hata kama wataendelea na jambo hili, wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana ya kimaandiko, ngumu sana ya kimaandiko. Wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana, ngumu sana, ngumu. Hii serikali ngumu, pengine iombe Mungu dunia iishie hapa.